Kuambia watu waache kulalamika sio jambo sahihi. We huna mamlaka yoyote katika serikali, unatuambiaje sisi tusilalamike? We nani? Au kwa sababu ushajipata, sababu unaendesha gari? Sasa hayo ndio yatakuja kwa watu, lazima yatawaudhi. Sijui umeelewa? Yaani we, mimi na wewe wote ni wanadamu, halafu wewe utakujifanya Gabrieli, yani wewe uko karibu na Mungu. Sasa wewe utakuwaje wakati mimi na wewe ni sawa tu? Hata wao hawakutoka kwenye maisha mazuri bana. Hawa waliozungumza OMMY Dimpoz kaumwa hapa na alikuwa analalamika miko yangu si huyo. Baada ya kupona amesahau. Nataka kusababisha matatizo hapa.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuambia watu waache kulalamika sio jambo sahihi. Hata wao hawakutoka kwenye maisha mazuri bana. Hawa waliozungumza OMMY Dimpoz kaumwa hapa na alikuwa analalamika miko yangu si huyo. Baada ya kupona amesahau. Nataka kusababisha matatizo hapa. Lakini mimi niwaambie tu Watanzania, ni vizuri kutunza amani. Amani ni kama mke au mume,
Amani ni tunu.
ni tunu. Wapo watu wanaweza kuwa wanatoka nchi jirani, wanataka na sisi tuwe kama zilivyo nchi zao. Lakini mimi niwaambie Watanzania, hamna nchi Afrika Mashariki inalingana na Tanzania kwa maisha. Sijui unanielewa kwa nini?
Maisha.
Kwa maisha. Hata kama mnaambiwa eti maisha hapa ni magumu, ila nendeni Uganda, nendeni Kenya, nendeni Rwanda, nendeni Burundi, nendeni na nchi nyingine, mtaona ugumu wake, mtarudi nyumbani hapa mtasema ah, aisee. Sisi tunaona ugumu kwa sababu hatujaenda kwenye nchi za watu kutembea.
Maana wanasema kwamba tembea uyaone.
Watu wengi hawajatembea. Utakuta mtu yuko Marekani anazungumza mambo ya Tanzania wakati mwenyewe pia anajua Marekani yenyewe maisha magumu. Marekani yenyewe maisha magumu. Yaani alikwambia Marekani maisha rahisi ni nani? Mtu anakudanganya tu, ah, sisi huko Ulaya, tuko huku nyinyi Bongo huko. Fanyeni hivi na hivi. Njoo waambie ukweli kuhusu Marekani. Marekani kuna omba omba hatari.
Wapo pale.
Kuna omba omba. Marekani wanadhibiti habari za kwao kuzitoa nje. Msiishi kwa propaganda za watu wengine. Isipokuwa tumetofautiana kwenye thamani ya fedha. Marekani hawaishi maisha mazuri kama Watanzania.
Dola, shilingi.
Dola wa Marekani hawaishi maisha mazuri kwa zidi wa Tanzania. Mtanzania yote ambaye kwa Marekani umemtugia mwambie aseme Marekani wanaishi maisha mazuri kwa zidi wa Tanzania.
Haya, Mtanzania aliyoko Marekani azungumze
Azungumze. Mimi nasema ile hapa Roma yupo Marekani. Aseme ukweli, maisha ya Marekani ni mazuri kurudi Tanzania. Maisha ya Ulaya brother ni bills mpaka una data.
bili.
Hey. Nyewe Ulaya mnachukuliaje? Kunyoa Roma yenyewe umeona na ndevu bali na manywele. Mwambie akanyoe laki na nusu kunyoa. Kwani yani wewe unajua kuzungumza vitu mtu akiwa hajaenda. Sisi tumeshaenda. Kuna mimi kipindi na Marekani watu wananiambia nizamia, naambia nizamia wapi? Nizamia huko. Huku si kama umezamia kwenye mavi.
Nakumbuka uliendaga Marekani miaka kadhaa iliyopita mpaka ukashawishiwa kwenda kwa P Diddy.
Uzuri wa Marekani labda inaweza kuwa kuna opportunity. Lakini sio kwamba eti uzuri wa maisha watu wanauana kila siku. Ndio hiyo nchi bado ni maisha mazuri haya. Watu wanahubiri vita tu. Rais anahubiri vita, anahubiri watu kutengana. Nchi ina mpaka hospitali za wageni. Wewe huoni kama ni ubaguzi? Ndio maisha mazuri haya. Wewe TV ukiwa nayo ndani hata kama huna kingamuzi unalipia leseni, ndio maisha. Maisha ya kulipa maji taka. Bustani ikiwa nje zimekaa vibaya tu majani yamekuwa kuwa unapigwa faini, ndio maisha mazuri haya. Unapata milioni 2 lakini unalipa milioni 1,800,000. Alafu unabakiwa na dola 200, ndio maisha mazuri haya. Hakuna chumba cha 100,000 kule. Isipokuwa tu wana zile opportunity.
Na mishahara mizuri.
Sasa zile nchi si wenyewe Marekani hela anatengeneza wenyewe, ni kuhuzinisha kupiga Benki ya Dunia kuweka tu namba hizi hela zitumike.
Wale wanatengeneza wenyewe.
Sisi haturuhusiwi Afrika kutengeneza wenyewe hela. Wazungu wanafikiri wametushika akili. Si ndio mpaka ndo kaka zetu washatishuka akili, wengine wanakuwa Ulaya wanaaminisha watu kwamba maisha ya huku maisha bora zaidi. Wao wanatumia iPhone ikitoka leo wanaweza kuchukua kalipa kidogo kidogo. Sisi hamna hivyo.
Sio mikopo imekuja sasa hivi tu, simu saa 12 imefungiwa mpaka ulipie. Wao hawafungiwi, wanakatwa mshahara kila siku. Sasa hiyo maisha ni opportunity.
Okay. Kwa hiyo alichozungumza Diamond na Ommy Dimpoz kwamba tuache kulalamika, jamaa wako sahihi.
Hawapo sahihi. Hawapo sahihi hata kidogo. Wapo kwenye jambo ambalo sio zuri. Kuambia watu waache kulalamika sio jambo sahihi. We huna mamlaka yoyote katika serikali, unatuambiaje sisi tusilalamike? We nani? Au kwa sababu ushajipata, sababu unaendesha gari. Sasa hayo ndio yatakuja kwa watu, lazima yatawaudhi. Sijui umeelewa? Yaani we, mimi na wewe wote ni wanadamu, halafu wewe utakujifanya Gabriel, yani wewe uko karibu na Mungu. Sasa wewe utakuwaje wakati mimi na wewe ni sawa tu? Mambo ya tumwache Gabriel adili na Sagodi. Lakini kama wanadamu tuna haki tu ya kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie hivi. Si ndivyo jinsi ilivyo? Ndivyo walivyokuambia kwamba ndugu zetu wa Tanzania tunalalamika hatuna ajira. Mimi kwa Mungu alivyoniruzuku kwa uwezo wangu, kwa hela nilionayo, hebu basi niwatafute vijana kama 100 niwasaidie njia ili na nyinyi mwasaidie wenzenu wengine ili tupunguze kelele za ajira. That's it. Ingekuwa very good. Sijui umeelewa? Tuambie ukweli kwenye nchi hii kama kuna upungufu wa ajira. Shida sio mama. Shida ni kwamba serikali zote duniani haziwezi kuajiri watu wote. Mama anapambana kutafuta wawekezaji, na ndio maana sasa hivi anapita kuomba kura. Hatuwezi kujua alishapata wawekezaji. Je, mwekezaji naye anaangalia huyu anayeniomba uwekezaji ana muda gani wa kukaa katika nchi, mimi napata protection ya namna gani? Hawezi tu akaja kichwa kichwa. Ndio maana anazunguka kuomba kura, nirudi labda na wawekezaji waje ili ajira zipatikane. That's it. Umeona? Usizungumze jambo kwa sababu tayari umeshashiba. Sijui umeelewa? Sasa hiyo nafikiri ni jambo zuri, lakini kama wamekosea, mimi nasema kama binadamu labda huenda wameteleza, wakifanya kwa mara pili huenda atakuwa anafanya makusudi. Wakilitolea ufafanuzi wa kwamba kubishana na watu, manake sasa itakuwa wanalifanya makusudi. Lakini kama watakaa kimya na wataomba radhi, Watanzania wapokezee, kwa sababu nao ni binadamu wenzetu, na sometimes kuna kuteleza. Hata mimi mwenyewe binadamu, huenda hata hii interview pengine kuna neno nimeliteleza hapa, watu wanikumradhi, wanisamee. Umeelewa? Ndio hivyo, ndio tunasaidiana, ndio Watanzania. Upendo ndio jadi yetu, kwa hiyo tuoneshane tu upendo. Ndugu zetu wamekosea, umeelewa, wameteleza, lakini kiubinadamu tunapaswa tu wengine tuliobakia tusitolee ufafanuzi mambo ya kiserikali kwa raia. Sio haki yetu wasanii kuzungumzia maisha ya raia, yani kuwa blame wakati sisi haituhusu. Sisi sana sana tuwa encourage sana sana kama wasanii. Sisi mara nyingi tuna promote zinaa baada ya kupromote mazingira ya kuwasaidia ndugu zetu wakapata kazi.
Una kazi ya kuimba mapenzi tu.
Kazi kuimba mapenzi tu na ngono, kuonesha tu mavideo ya upuuzi badala ya kuwasaidia njia mtu, na sio jambo rahisi. Unaelewa? Si mpaka kae huyu anasema ana degree, mbona amekuwa chawa? Kama ni rais naye ana elimu hana kazi, kazi ni kuzungumza ya watu, na analalamika pia vile vile kila siku. Baba Levo kaenda mbele ajiri kupitia mdomo wake, ajira influencer. Doto Magari amepata njia za, ameboresha. Maana Doto amekuwa amefanya kazi ya kuwa kwenye magari. Hii imekuja tu kwa sababu ya kipaji cha mdomo wake, talent ya kuongea nayo, kwa hiyo imemsaidia kukua zaidi. Umenielewa? Lakini kamchukua Dogo Lema na anapata riski, amemwajiri. Sasa anajua kuna kelele mtaani. Kwa haya ndio mambo ambayo sisi tunafanyaje? Tunahitaji.
Okay.
Umeelewa? Sasa kama hapo wamekutana Omari wawili, Omari yule, Omari huyu, wakae chini watafakari kama fedha wanapata namna gani watasaidia vijana. Mbona wakati wangu mimi, wakati niko kwenye kizazi changu mimi nishakuwa A-list, lakini nimewasaidia vijana wengi ambao leo pia wako kwenye game, hawasemi tu wala simtumia vibaya. Na mimi nikikutana na mtu yeyote, kiongozi yeyote, na mheshimu, awe wa upinzani au Chama cha Mapinduzi, lakini itikadi yangu naijua mimi cha kwangu chama gani kimenilea, na hata kuzungumza nitazungumza vitu ambavyo viko sahihi. Ukinijia kwenye siasa tutabomoana kwenye siasa.
Ukinijia kwenye mziki tutabomoana kwenye mziki. Lakini siwezi kuzihaki maisha ya mtu mmoja mmoja au watu walio wengi ambao wana kitu wanakihitaji nao maisha yao angalau kwa siku wapate kula.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.